Kuna wanyama wanne ambao hawafai kuchinjwa, yaani sifa zao hizi hawafai kuchinjwa. Mmoja ni yule ambaye mnyama mwenye upofu wa wazi, mnyama ana upofu, mbuzi kipofu, ng'ombe kipofu, au kama ni kondoo kipofu. Sheria inasema mnyama huyu haruhusiwi kuchinjwa kwa ajili ya udhuhia. Sasa usije ukawa unataka kuchinja ukaanza kuchagua mnyama ambaye ni mlemavu wa macho ndio ukaanza kumchinja. Sheria hairuhusu kuchinja mnyama kama huyo. Mnyama wa aina ya pili ni yule ambaye ana ugonjwa au mwenye maradhi ya wazi. Unakwenda kuchukua mbuzi anaharisha, mbuzi ana ugonjwa wa aina fulani, sheria haitaki kuchukua mbuzi wa aina hiyo. Na ukienda kununua mbuzi kule machinjioni uwe makini, kwa sababu hawa mbuzi wenye ugonjwa wa kuharisha, hawa wauzaji wana kawaida wa kuharisha majani ya mpera. Yaani we mteja ukienda, yule mbuzi anakuwa kashalishwa majani ya mpera. Yale majani ya mpera, yule mbuzi ule ugonjwa unakuwa unakata kwa muda. Lakini ukimchukua ukimleta nyumbani, baada ya muda yule mbuzi anaharisha. Sasa huyu mbuzi ana maradhi ya wazi, kisheria huyu haruhusiwi kuchinjwa. Sasa na wito wangu pia kwa wale wauza mbuzi, wasifanye ghushi kwenye biashara. Mbuzi unamjua ana ugonjwa wa kuharisha, unamlisha majani ya mpera ili umuuzie mtu, hali ya kuwa yule mbuzi amekosa vigezo vya kisheria kwa ajili ya kuchinjwa. Kwa hiyo haruhusiwi kupatikana mbuzi ambaye ana maradhi ya wazi yanayoonekana, ikiwemo hayo maradhi ya kuharisha. Lakini pia kuna mbuzi ambao wenye ulemavu wa wazi, pengine mguu umevunjika, mbuzi chiba, yule anakuwa haruhusiwi kisheria. Au mbuzi aliyevunjika pembe kwa asilimia kubwa, mbuzi aliyevunjika pembe au ng'ombe aliyevunjika pembe kwa asilimia kubwa, ulama wanasema huyu naye kapoteza sifa ya kuwa katika miongoni mwa sifa za wanyama wanaotakiwa kuchinjwa. Japokuwa kuna wale ng'ombe ambao wametobolewa. Wamasai wana kawaida moja ya kuwatoboa wale ng'ombe, wanawatoboa masikio, au ng'ombe unamkuta kachorwa jina au nini. Yule ng'ombe kisheria anakuwa hana aibu, ile ni alama amewekwa, sio kilema na wala sio ugonjwa. Kumchora yule ng'ombe ama kumweka alama kuwa katobolewa sio kilema cha kisheria kwamba huyu ana kilema. Au pengine mbuzi kachorwa kuwekwa alama, yule anaruhusiwa kisheria, ila akiwa mgonjwa, akiwa chongo, ana ulemavu wa macho, maradhi ya wazi, kisheria mbuzi huyo au mnyama huyo anakuwa haruhusiwi.